Na mtazamaji wa TBC1, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni sherehe za kutunuku nishani tarehe 25 Julai mwaka 2015 kwenye ukumbi wa mikutano Ikulu. Kama ndio kwanza unajiunga nasi jioni hii mtazamaji wa TBC1, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni kutunuku nishani kwa watu ambao nishani hii kama nilivyokujuza hapo awali inatolewa kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano ama raia wa Tanzania ambao wametetea, wameenzi, wamelinda na kudumisha muungano. Kwa upande wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wapo 14, upande wa Jeshi la Polisi wapo 15 na watunukiwa kutoka Jeshi la Magereza wako 15 pia. Kwa hiyo ukipiga hesabu unapata 44. Uwe pamoja nasi hadi mwisho wa matangazo haya, utapata kusikia ni akina nani ambao watapata nishani hii, majina yao yatatajwa na sifa na wasifu wao utasomwa, wataelezewa na watavikwa nishani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya maelezo mafupi kutolewa na mkurugenzi wa huduma za Ikulu Bwana Julius Mogore. Muda wowote kuanzia hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ataingia katika ukumbi huu kwa ajili ya shughuli hii muhimu na nzito ya kutunuku nishani kwa hao watu 44. Na madaraka haya yako chini ya sheria ya mamlaka ya Rais sura ya 9 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002 fungu la 4 kama ilivyotangazwa katika tangazo la serikali namba 235 la tarehe 18 Julai 2014 na taarifa ya kawaida namba 688 ya tarehe 18 Julai 2014 kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano anaweza kutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano. Kwa watu gani? Kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano, raia wa Tanzania ambao wametetea, kuenzi, kulinda na kudumisha Muungano. Kama unavyoweza kuona wageni mbalimbali wameshawasili katika ukumbi huu. Wageni waalikwa, wengine ni ndugu za hawa ndugu zetu ambao wanatunukiwa. Ni heshima kubwa ambayo wataipata leo. Heshima hii inaambatana na ndugu, marafiki kuja kushuhudia.